Wa Channel 10.
Vifo 248 vya watoto wachanga vimeripotiwa wilayani Kishapu mkoani Shinyanga katika kipindi cha miaka 3 iliyopita, vikidaiwa kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo akina mama wajawazito kushindwa kufika katika vituo vya kutolea huduma za afya kutokana na ubovu wa miundombinu hasa kipindi cha mvua, lakini imani potofu zilizojengeka katika jamii kwamba eti mwanamke kujifungulia nyumbani ni ushujaa.
Kwa mujibu wa mkuu wa wilaya Kishapu Nyabaganga Taraba, vifo hivyo vya watoto wachanga vimekuwa vikiongezeka kila mwaka kunako lazimu shirika lisilo la kiserikali la Good Neighbors Tanzania linalotekeleza mradi wa kuboresha afya ya mama mjamzito na mtoto mchanga wilayani humo kwa kukutanisha maafisa watendaji wa vijiji, kata na tarafa wa wilaya hiyo kujadili changamoto mbalimbali.
Changamoto ambayo bado tunayo kama mradi ni hivi vifo vya perinatal. Yaani kwa msingi kwamba vifo vya kuanzia wiki 27 tumboni mwa mama yao mpaka ile wiki ya kwanza kuzaliwa. Kwa hiyo hivyo vifo ni bado kweli bado vinaongezeka, na tunaona hiyo changamoto kubwa kwa sababu 2015 vilikuwa ni 61, lakini 2016 vimepanda mpaka 91 na mpaka sasa hivi tuna 60.
Takwimu zinaonyesha mwaka 2014 tulipata vifo vya watoto 76. Mwaka 2015 vifo 81. Mwaka 2016 tumepata vifo 61.
Mlionyesha ushirikiano mzuri na uelewa mzuri wa shughuli zinazofanya na mradi. Ninawashukuru pia kwa hilo.
Mkutano huo uliotanguliwa na mkuu wa wilaya hiyo kutembelea hospitali ya wilaya Kishapu ya Dr. Jakaya Kikwete na kushuhudia vifaa mbalimbali vilivyotolewa kwa msaada wa shirika hilo la Good Neighbors Tanzania.
Good Neighbor imetusaidia vitu mbalimbali ikiwemo vitanda vyote ambavyo vitanda 20, vitanda 14 katika kichumba na mashuka. Mashuka yote yaliyo jumla ni mashuka 200 ambayo yanatumika katika mawodi yote.
Kuna mto ambao ukijaa sasa kina mama wanashindwa kupita kwenda kujifungulia kule, na ndio zinazosababisha vifo vya mama na watoto. Yaani ule mto ukijaa, mvua zinaponyesha wanashindwa kuvuka kufika kule kwenye huduma kwenye zahanati ya Ikonda. Na zahanati hiyo iko mbali kama kilomita 8 kutoka vijiji hivyo nilivyovitaja.
Nikiripotia Channel 10, John Mponija, Kishapu.